إِنَّ إِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قَانِتًا لِّلَّهِ حَنِيفًا وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Hakika Ibrahim alikuwa mfano mwema, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
شَاكِرًا لِّأَنْعُمِهِ اجْتَبَاهُ وَهَدَاهُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ.
Mwenye kuzishukuru neema zake Mwenyezi Mungu, yeye kamteua na akamuongoa kwenye njia iliyonyoka.
وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ.
Na tukampa wema duniani, na hakika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahim, mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
إِنَّمَا جُعِلَ السَّبْتُ عَلَى الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ.
Hakika siku ya Sabato waliwekewa wale waliokhitalifiana kwa ajili yake. Na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya kiyama katika yale waliokuwa wakikhitalifiana.
ادْعُ إِلَىٰ سَبِيلِ رَبِّكَ بِالْحِكْمَةِ وَالْمَوْعِظَةِ الْحَسَنَةِ وَجَادِلْهُم بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَن ضَلَّ عَن سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ.
Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi aliyeipotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka.
وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُم بِهِ وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِّلصَّابِرِينَ.
Na mkilipiza basi lipizeni sawa na vile mlivyoadhibiwa, na ikiwa mtasubiri basi hakika hivyo ni bora zaidi kwa wanaosubiri.
وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ.
Na subiri, na kusubiri kwako kusiwe ila kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, wala usiwahuzunikie, wala usiwe katika dhiki kwa hila wanazozifanya.
إِنَّ اللَّهَ مَعَ الَّذِينَ اتَّقَوْا وَالَّذِينَ هُمْ مُحْسِنُونَ.
Hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kumcha na watendao mema.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hakika Ibrahimu mnaitafahari naye nyinyi washirikina na Mayahudi, alikuwa amekusanya kila fadhila njema na yumbali na upotovu wenu.
Ni mtiifu wa amri ya Mola wake mlezi na wala hakuwa mshirikina kama nyinyi. Alikuwa mwenye kushukuru kwa neema za Mola wake mlezi. Na kwa haya yote ndiyo Mwenyezi Mungu alimteua ili abebe ujumbe wake na akamwezesha kufuata njia ya haki iliyonyoka yenye kufikiria kwenye neema ya kudumu. Na tumemjalia duniani atajike vyema, na hakika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema wanaoneemeshwa kwa pepo za Allah na radhi zake. Ewe Nabii, baada ya Ibrahimu kwa karne nyingi tulikupa wahi wewe na tukakuamrisha umfuate Ibrahimu katika wito wake wa kulingania tauhidi na fadhila njema na kujiepusha na dini za uongo. Kwani yeye hakuwa katika wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu kama wanavyomsingizia hawa washirikina. Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kukhitalifiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu kama wanavyodai Mayahudi. Kwani kuharimishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi ndiyo siku ya Sabato, kwa sababu ya kuitukuza haikuwamo katika sheria ya Ibrahimu. Hayo yalilazimishwa Mayahudi tu ambao hata hawakuwapo zama za Ibrahimu. Na juu ya hivyo hawakuitukuza, bali baadhi yao waliacha kutukuza huko na wakenda kinyume na amri ya Mola wao mlezi. Basi yawaje hata wanawatia makosani wengine kwa kutolazimishwa kutukuza jambo ambalo wao waliolazimishwa wameliasi. Ewe Nabii, kuwa na yakini kuwa Mola wako mlezi atawahukumu hao siku ya kiyama katika hayo mambo wanayohtalifiana kwayo, na atamlipa kila mmoja wao kwa vitendo vyake. Ewe Nabii, lingania uite watu kwenye njia ya haki ambayo Mola wako mlezi amewataka watu wako waifuate. Na katika huo wito wako pita njia ambayo inamnasibu kila mmoja wao. Waite wenye vyeo vya juu katika wao kwa maneno ya hikma kwa mujibu wa akili zao. Na watu wa kawaida waliobaki kati yao walinganie kwa kuwapa mawaidha yanayowaelekea na kuwapigia mifano ya mambo wanayopambana nayo ya kuwapeleka kwenye haki na uwaongoze kwenye njia fupi inayonasibu. Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo, kwa kutumia hoja za kiakili, yani mantiki, na maneno laini, na majadiliano mazuri, si maneno ya ukali na matusi, ili wakinaishe na uwavutie. Hii ndiyo njia ya dawa, yani wito, kuwaita watu kumwendea Mwenyezi Mungu, watu wa mila zote. Basi fuate njia hii unapowaita, na baada ya hayo yaliyobaki mwachilie Mola wako mlezi, ambaye anamjua aliyezama katika upotovu kati yao na akawa mbali na njia ya wokovu, na nani ambaye alisalimika, akaongoka na akayaamini hayo uliyowaletea. Enyi Waislamu, mkitaka kuadhibu wale wanaokufanyeni uadui wakakuvamieni, basi waadhibuni kwa kadiri walivyokutendeni, wala msizidishe kuliko hivyo. Na kuweni na yakini kwamba mkistahamili msijilipize kisasi, itakuwa ni kheri zaidi kwenu hapa duniani na akhera. Basi toeni adhabu kwa ajili ya haki, wala msiadhibu kwa ajili ya nafsi zenu. Na ewe nabii, subiri, kwani hivyo ndiyo yatakusahilikia mengi katika mashaka ya maisha na yataondoka matatizo yake. Wala usisikitike kwa kuwa watu wako hawaitikii wito wako na hawakuamini. Wala usione dhiki kifuani mwako kwa hila zao na vitimbi vyao vya kukaba roho wito wako. Kwani vitendo vyao havikutakudhuru kitu, na wewe umekwisha tekeleza wajibu wako na umemcha Mola wako mlezi. Kwani hakika Mola wako mlezi yupo pamoja na wale wanaojikinga na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kuiepuka na yakataza, na wakazifanya amali zao ziwe nzuri kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kwa kukubali kumtii. Yeye atawanusuru duniani na akhera atawalipa bora ya